Waokoaji wameendelea kuwatafuta manusura waliofukiwa chini ya kifusi baada ya tetemeko la ardhi katika kisiwa kikuu cha Java nchini Indonesia lililoua watu 162, kujeruhi mamia na kuwaacha watu wanaohofiwa zaidi wakiwa wamekwama katika majengo yaliyoporomoka. Kitovu cha tetemeko hilo lenye kina kirefu cha 5.6 lililotokea jana Jumatatu lilikuwa karibu na mji wa Cianjur katika jimbo lenye watu wengi zaidi nchini Indonesia, magharibi mwa Java, ambapo wahanga wengi waliuawa huku majengo yakiporomoka na maporomoko ya ardhi yakisababishwa. Mmoja wa makumi ya waokoaji, Dimas Leviansa mwenye umri wa miaka 34, alisema timu zilikuwa zikitumia misumeno ya minyororo na uchimbaji kupenya kwenye marundo ya miti iliyokatwa na vifusi kufikia maeneo ambayo raia wanaaminika wamenasa. Shirika la kitaifa la kukabiliana na majanga la Indonesia au BNPB lilisema takriban watu 25 bado wamezikwa chini ya vifusi huko Cianjur. Baadhi ya waliofariki ni wanafunzi wa shule ya bweni ya Kiislamu huku wengine wakiuawa wakiwa majumbani mwao baada ya kuangukiwa na paa na kuta. Operesheni ya kuwatafuta manusura imekuwa ngumu zaidi kwa sababu ya njia za barabara kukatika na kukatika kwa umeme katika maeneo mengi ya vijijini eneo la milimani. Kufikia Jumanne asubuhi, asilimia 89 ya nishati kwa Cianjur ilikuwa imepatikana na kampuni ya umeme inayomilikiwa na serikali ya PLN kulingana na shirika la habari la serikali Antara. Gavana wa Java Magharibi Ridwan Kamil alisema zaidi ya watu 300 walijeruhiwa na zaidi ya 13,000 walipelekwa katika vituo vya uokoaji. Wale walionusurika walipiga kambi nje katika giza karibu kabisa na kuzungukwa na vifusi vilivyoanguka, vioo vilivyovunjika na vipande vya saruji. Madaktari waliohudumia wagonjwa nje katika wodi za muda baada ya tetemeko hilo ambalo lilionekana mbali sana na mji mkuu wa Jakarta. Ndugu na jamaa waliokuwa na huzuni walisubiri mamlaka kutoa miili kutoka kwenye vyumba vya kuhifadhia maiti ili kuzika wapendwa wao kwa mujibu wa imani yao ya Kiislamu. Uharibifu uliosababishwa na tetemeko hilo ulifanywa kuwa mbaya zaidi na wimbi la mitetemeko midogo 62 yenye ukubwa kuanzia 1.8 hadi 4 ambayo ilitikisa bila kuchoka huko Cianjur, mji wa watu wapatao 175,000. Indonesia hukumbwa mara kwa mara na majanga ya matetemeko ambapo tetemeko la ukubwa wa 6.2 lilitikisa kisiwa cha Sulawesi mnamo Januari 2021 liliua zaidi ya watu 100 na kuacha maelfu bila makazi. Asia Gamba, Mwanzo TV.